Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumerudi tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Tuko katika talhisat za Qasasu Alquran. Tupo kwenye kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam. Alitia kile chombo chake cha kupimia kwenye gunia la mdogo wake. Lengo lake alikuwa anataka amtie hatiani, iwe ni sababu ya kumbakisha Misri. Na ijapokuwa anajua kitendo hicho kitazidi kumpa majonzi baba yake, lakini ni njia muafaka ya kufikia kwenye lengo analokusudia. Kwa hiyo chombo kilikutikana kwenye gunia la yule mdogo wao ambaye ni mgeni, na kama walivyotoa wenyewe maelekezo, mtakayemkamata nacho mchukueni, ikabidi achukuliwe yule mdogo wao. Vipi kitapatikana chombo? Ndo aya kuanzia hii ya 76 inasimulia. Fabadaa biawiyatihim qabla wi'ai akhihi thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi kadhalika kidna li Yusuf. Alianza kupekua mizigo yao wote, na akaanza kwa mkubwa wao kwa umri, akaja anaofuata, anayefuatia, anayefuatia. Huyu mdogo ndo akawa wa mwisho kupekuliwa mizigo yake. Ndiyo aya inavyosema, fabadaa biawiyatihim, akaanza kupekua magunia yao, kabla wi'ai akhihi, kabla ya gunia la ndugu yake huyu wa mwisho. Thumma istakhrajaha min wi'ai akhihi, alafu kile kinachotafutwa kikaja kikatoka kwenye gunia la huyu mdogo wake. Kadhalika kidna li Yusuf, hivi ndivyo tulivyomfundisha hila Yusuf. Kwa hiyo alichokifanya ni wahi, kaagizwa fanya hivi. Kwa nini akafundishwa hivyo? Njia mbaya ya kumsingizia mtu wakati ana mamlaka ya kusema mbakisheni, mtakuja kumchukua mkirudi. Allah ametoa sababu. Kafundishwa mbinu hiyo kwa sababu ma kana liakhudha akhahu fi dini almaliki illa an yasha Allah. Hakuwa na jinsi ya kumchukua ndugu yake kwa taratibu za nchi ya mfalme yule ila kwa kutaka Allah. Kwa hiyo alivyotaka Allah ni hivi, yeye ndo akaambiwa fanya hivi ndo utampata ndugu yako. Inshallah tunaenda mapumziko, tutakuja kuendelea baada ya muda sio mrefu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unapotaka kukamilisha au kufikia mafanikio kwenye jambo lako, unatakiwa uwe na mbinu. Lakini kama kuna mbinu ambayo lazima ina shari ndani yake, uangalie mbinu ambayo shari yake ni ndogo na madhara hayatakuwa makubwa. Kwa hiyo kweli hapa Nabii Yusuf alichofanya kiuhalisia kinaonekana si kitu sahihi kumsingizia mtu, lakini ndo njia pekee ambayo yeye ingelimsaidia kufikia analolitaka, kama aya inavyojielezea. Kawasachi wote, anachokitafuta akakikuta kwenye gunia la huyu mdogo wake wa mwisho ambaye ndiye alikuwa anamtaka. Na kwa nini akafanya hivi? Allah anasema kadhalika kidna li Yusuf. Allah amemfundisha hila Yusuf, tumia hila hii, hii mbinu itakusaidia. Kwa nini akamfundisha mbinu? Ndiyo, ma kana liakhudha akhahu fi dini almaliki, hakuwa na njia ya kuweza kumpata ndugu yake kukaa naye Misri kwa taratibu za nchi ya Misri. Huruhusiwi kumweka mgeni. We raia, huruhusiwi kuchukua mtu ukasema mgeni wangu huyu nakaa naye, au kuchukua mtu ukamfanya jambo jingine kinyume na taratibu. Tunafundishwa kwamba kila nchi ina taratibu na taratibu ziheshimiwe. Hii nchi siyo ya Waislamu, lakini watu wenye taratibu zao wana aina fulani ya nguvu ya kuzisimamia zifanye kazi. Ukifosi, ukilazimisha, utaleta madhara. Kwa hiyo fata zile taratibu ufikie lengo lako. Taratibu za nchi hizi zilikuwa zinaruhusu mtu akifanya uhalifu wa wizi, unaruhusiwa kisheria kukaa naye kama mhalifu wako, anakuwa ni mtumishi wako, mtumwa wako, unakaa naye mpaka ujilipe kwa kile alichokuharibia. Kwa hiyo akafundishwa mbinu hii, unaweza ukampata ndugu yako, ukapata faragha, ukakaa naye nyumbani, ukamuuliza mengi. Ma kana liakhudha akhahu fi dini almalik, hakuwa na njia nyingine ya kumpata huyu ndugu yake kwa taratibu za nchi ya mfalme yule wa Misri, ila an yasha Allah, ila mbinu ya kuweza kumpata ni ile atakayoitaka Allah. Kwa hiyo hii ndo aliyoitaka Allah kumfundisha Yusuf. Narfa'u darajati man nasha, tunamnyanyua daraja tunayemtaka kumnyanyua. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, na juu ya kila msomi yuko msomi mwenzake. Wasomi wote wakisha, aliye juu kabisa kwa ilmu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila anayejisikia ana elimu asijisikie kwa yeye ndo yuko top, kazidiwa. Wa mwisho ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ikawa tukio limemalizika pale, mhalifu kapatikanwa kweli, kile chombo kimekutikanwa kwenye mizigo yao. Sura iliyojengeka ni kwamba wameiba, na kwa sababu ya rai walioitoa, tumfanye nini tutakayemkamata na kitu chetu? Wakasema mchukueni. Ikawa fatwa au mwongozo wametoa wenyewe. Akachukuliwa Binyamin akarudi Misri. Wao wakaambiwa, nyie endeleeni na safari yenu, haja yetu ni huyu aliyeiba. Qalu, wale makaka wakasema, kabla ya kuelekea kwao, wakasema maneno ya ufedhuli kidogo yamemuuma Yusuf alayhi salam. Qalu, wamesema, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu, kama kaiba ndugu yetu Binyamin, hii ndo tabia yao watoto hawa wa tumbo hili. Kama kaiba na kitu ndo kimeonekana kweli, kaja leo tukeshafanya mambo ya maudhi ugenini nchini kwa watu, lakini hatushangai kwa sababu in yasriq, kama kaiba Binyamin, faqad saraka akhun lahu min qablu, hata kaka yake pia alikuwa mwizi mwizi huyu, mtu wa mkono mkono kabla. Huyo kaka yake huyo aliopotea ndugu yetu, naye alikuwa mwizi mwizi hivi hivi. Wanajitakasa wao, wanamtia hatiani kwa sababu ndo kapatikanwa na hatia. Sasa wao waonekane wasafi, hawa watoto wa tumbo hili ndo wakorofi. Sasa huyo kaka mwenyewe anayezungumzwa ndo Yusuf ambaye yuko pale mbele ya macho yao, lakini hawamjui. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, Yusuf jambo lile akalifanya ni siri yake katika nafsi yake, hakutaka kuwadhihirishia kwamba mimi ndo Yusuf. Mpaka hapa wao hawajamjua, yeye keshawajua, lakini alitaka kuendelea na utafiti wake kimya kimya bila ya wao kumshtukizia. Qala, Yusuf akasema, antum sharrum makanan, nyi ndugu zangu mna nafasi mbaya sana, wabaya sana nyinyi, hata na mie pia nimekuwa mwizi. Wakati katika kisa kizima tangu huko mwanzo hatujapata kuona mahala ambapo Yusuf kaiba, lakini walipoona tukio kwa ndugu yake wakaliunganisha na kitu kilichopita nyuma, wakasema hawa ndo tabia yao na kaka yake pia alikuwa mwizi. Yusuf ndo akasema hivyo, antum sharrum makana, nyinyi mna nafasi mbaya sana. Anamaanisha nyinyi ni watu wabaya kweli kweli. Wallahu a'lamu bima tasifun, Allah anajua hayo mnayoyazua. Qalu, wakasema hawa ndugu zake, ya ayuhal azizu, ndugu mheshimiwa, wanamwita mheshimiwa Aziz, ni mtu mwenye authority na power kwenye serikali ya Misri. Wakaambia mheshimiwa, inna lahu aban shaykhan kabira, huyu kijana ndiyo kaiba, lakini huyo ana baba yake huko tulikomtoa, baba yake ni mtu mzima sana, hayuko katika hali nzuri. Fakhudha ahadana makanahu, sisi tumekwambia tunaenda kutumia mbinu kumshawishi babake, hiyo kukubali tu tuje naye ilikuwa shida. Sasa tunakuomba kwa sababu kosa ndo limetokea kafanya huyu ndugu yetu, tunakuomba huyu umwachie, umchukue mwingine yote kati yetu ashike nafasi yake. Na Yusuf hakumtaka mwingine, yule ndo alomtaka. Wao wanamwambia huyu mwachie arudi kwa baba, tukatulize moyo wa baba yetu. Fakhudha ahadana makanahu, chukua mwingine yote kati yetu nafasi yake huyu aliyeiba. Inna naraka minal muhsinin, si tunakuona wewe ni katika watu wema, kwa hiyo tutendee ihsani, fanya jambo la kheri, huyu tumrudishe kwa baba akatulie baba moyo wake. Chukua mwingine nafasi ya huyu, maana sisi sote ni ndugu. Yoyote yule anafaa, wewe mchukue umwadhibu kwa kosa la huyu mdogo wetu, huyu arudi tukapate usalama wa baba. Qala, Nabii Yusuf akajibu, maadhallahi, ninajilinda kwa Allah kufanya dhulma hiyo, najilinda kwa Allah An na'khudha, kuchukua mtu mwingine, illa man wajadna mataana indahu, ila tutachukua yule yule tulomkuta na mali yetu. Huo ndo uadilifu. Inna idhan la zalimun, kama tutachukua mtu mwingine kwa kosa alilofanya mwingine, tutakuwa tumefanya dhulma. Kwa hiyo uadilifu, huyu tuliyemkuta na chetu ndiye tutakayeondoka naye. Nyie nendeni nyumbani. Falamma staiasu minhu, walijitahidi kumtetea sana ndugu yao. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa kuwa utetezi wao hausikilizwi wala hauzingatiwi, khalasu najia, wale ndugu walikaa pembeni kunong'ona. Wakaondoka pale mbele ya Yusuf na watumishi wake, wakakaa pembeni kunong'ona. Sasa jamani, tunafanyaje? Huyu kijana tumempata kwa kula viapo, tumeahidi atarudi salama, yeshatokezea haya, tunaenda kumwelezea nini babake? Wakakaa pembeni kunong'ona, nini wafanye? Qala kabiruhum, mkubwa wao yule wa umri akasema, alam taalamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, nyie hamjui kwamba kumpata huyu Binyamin baba yenu alichukua ahadi ya kiapo kwa jina la Allah ndo mmempata. Wa min qablu, na pia nyinyi hamfahamu kilichotokea kabla. Ma farattum fi Yusuf, dhuluma mliomfanyia Yusuf kakake huyu hamjui, mmesahau. Hamuoni hili ni donda la pili kwa baba yenu Yakubu? Mmeondoka mara ya mwanzo na Yusuf hakurudi mpaka leo, baba kapofua kwa kumkumbuka mwanawe. Leo mmemchukua kwa ahadi ya kiapo, munarudi na maneno tu, kauli hamunaye, hamkumbuki. Kwa hiyo kaka yao akawaambia, falan abraha al-arda, mimi hapa kama kaka yenu siondoki Misri, nabaki hapa hapa, hata kama sitoruhusiwa kurudi Misri kukaa, lakini na nyumbani siendi. Falan abraha al-arda, hapa nilipo siondoki, nakaa hapa hapa, hata yaadhana li abi, mpaka baba aniruhusu. Kwa hiyo nyinyi nendeni muelezee baba kilichotokea na mumpe dharura yangu, mimi sina uso wa kuja kumtazama Yakubu. Akiridhia nirudi nyumbani nitarudi, hakuridhia sina maelezo ya kumpa. Hata yaadhana li abi, mpaka baba aniidhinishe kurudi nitarudi. Au yahkum Allahu li, au nitabaki hapa mpaka Allah anihukumia atakalonihukumia. Kama mauti yatanifika hapa nife hapa hapa, lakini siwezi kurudi nyumbani kwa baba. Nyie rudini tu. Wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah ndiye hakimu mzuri kuliko mahakimu wote. Kwa hiyo kaka yao mkubwa akasema na yeye anabaki pale pale walipokutwa na huo mtihani, haendi kwa baba yake mpaka apate ridhaa ya baba yake, au Allah amhukumie lolote atakalomhukumia. Maagizo ya kaka mkubwa akawaambia ndugu zake, irji'u ila abikum faqulu, rudini nyumbani kwa baba mkamwambie, ya abana inna ibnaka saraka, mwambieni ukweli tu, baba yetu mwanao kaiba, tena na ushahidi umepatikana. Inna ibnaka saraka, hakika mwanao kaiba. Irji'u ila abikum, rudini kwa baba yenu, faqulu, mukamwambie, ya abana, ewe baba yetu, inna ibnaka saraka, hakika mwanao kaiba. Wama shahidna illa bima alimna, na hatukushuhudia wakati anafanya kitendo hichi mpaka tulipokuja kufahamishwa, kutambulishwa. Si mnaona hichi kitu kilikuwemo kwenye gunia la mdogo wenu, ndo tulipojua kuwa kaiba. Kwa hiyo tunafikia hapa kwamba kaka kagoma kurudi nyumbani, kawaambia wadogo zake wakatoe maelezo ya kosa yalivyotendeka, yeye harudi mpaka apate idhini ya baba yake. Tunaweka hapo kwanza, tutakuja kuendelea baada ya break. Hapa tunajifunza masala ya kiutendaji. Kuna mambo yanafanywa kwa nia nzuri, Lakini ndani yake ikatokezea mistakes, makosa madogo madogo ya kiufundi. Na mambo kama haya yakitendeka, kama yana usimamizi, kila msimamizi huwa na maamuzi yake. Mwingine anakuwa ni bosi mkali, mwingine anakuwa ni mwenye huruma mpole, mwingine hutoa maamuzi yenye taathira, mwingine akatoa maamuzi ambayo hayana taathira. Kwa hiyo hapa tunachokiona ni kwamba Yusuf kwenye nafasi yake ana haja kwenye nafsi yake, alikuwa anataka itimie. Lazima ampate ndugu yake, apate naye faragha wauzungumze mambo ya muda mrefu. Kafanya kitu ambacho taathira yake kimemwathiri baba yake, kimewaathiri ndugu zake, mpaka hivi ulivyoona lililotokea hapa nyumbani. Lakini unapokuwa katika jambo, una mission ya jambo, una vision ya jambo, unatakiwa wewe mwenyewe uwe makini katika kuhakikisha nitafikiaje kwenye malengo. Hii ni mbinu tunajifunza katika stadi za maisha, ni mambo ya kawaida huwa yanatokea. Watu wanakaa kwenye familia moja, kuna siku wakacharukiana wakagombana kwa sababu ya jambo limetokea, wengine wamelipa baraka, wengine hawakulibariki. Lakini kwenye maisha ni jambo la kawaida. Pia tunatakiwa tujifunze na tuwe na umakini wa kuyaendea mambo katika stadi za maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.